Bwana asifiwe. Tunaweza kupigia Yesu makofi na vigelegele. Tunashukuru Mungu sana kwa magharibi ya leo, na nishukuru sana viongozi wa Jeunesse kwa ajili ya organisation hii. Mungu abariki sana. Amen, amen. Tuko na mambo mengi sana ya kuongea. Bajene iko na machallenge nyingi sana. Challenge ya kwanza yenyewe unapaswa kuwa nayo, yenye inapaswa kuwa priorite yako, ni maisha, pesa. Amen. Yaani kabla ya kufikiria mapenzi, nitaolewa na nani, nitaoa na nani, ambia jirani yako tutafute pesa sana. Pesa. Dada inatakiwa ukuwe na pesa, kaka unatakiwa ukuwe na pesa. Na mimi nishakaambia bajene hapa, bakaka wa Jesus Coming Soon, ukiona dada mwenye hana kazi na hana mpango ya maisha, yani hata kama unampendaga namna gani, mwache kwanza mpaka sasa utaona anakuwa na kazi, ndio unamuapproach. Amen. Sababu anaitwa msaidizi, mwanamke anaitwa msaidizi. Sasa haizi kuja kwako akuwe consomatrice, akuwe tu akununulia kabelo, akununulia nguo, mafuta, nini. Hapana, akuja kusaidie. Kama ulikuwa hauna, yeye akija kwenye maisha yako akuongezee. Kama ulikuwa nayo aongeze, ukuwe na we millionaire. Lakini ule wakuja tu, baby, sina mega, unatuma. Baby, kesho samedi salon, unatuma. Wazazi yake watamfanyia hizo kazi, sio ya kwako we garçon. Amen, amen. Amen. Kwa hiyo challenge ya kwanza, tutafute pesa. Challenge nyingine ambayo vijana tunakutana nayo sana ni challenge ya mahusiano, relationship. Mitandao, social media nayo ni challenge ambayo iniko na influence sana katika maisha ya vijana. Sababu hapa mtu ukose chakula, ukose kila kitu, lakini usikose bando. Ndio maana nisema mafundisho ambayo nitafundishwa inaitwa les petits grands soucis des jeunes. Yaani shida ndogo alafu tena kubwa ya vijana. Amen. Shida ndogo ndogo ni vitu vidogo vidogo, lakini vina impact kubwa kwenye maisha ya vijana. Lazima tujifunze. Amen. Tusimame tusome Biblia, kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luc chapitre 6 verset 45. Luc chapitre 6 verset 45. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. L'homme bon tire des bonnes choses du bon trésor de son cœur. Et celui qui est mauvais tire des mauvaises choses du mauvais trésor de son cœur. En effet, sa bouche exprime ce dont son cœur est plein. Amen. Amen. Kwa Kiswahili Biblia iko nasema kwamba kinywa kinaongeaga tu maneno ambayo imejaa ndani ya moyo wa mtu. Haleluya. Ukiona mtu anaongea kitu, ukiona mtu kunatoa maneno mazito sana, ujue kwamba moyo wake ndio imejaa ile maneno. Mtu yuko anatukana, moyo wake umejaa matusi. Mtu yuko naimba, moyo wake umejaa nyimbo. Na kuongea sio tu kwamba mtu anaweza kaongea tu na mdomo, kisi mko nanisikia hapa naongea. Kuna namna nyingi ya kuongea. Bwana asifiwe. Kuna namna nyingi ya kuongea. Mtu anaweza kaongea kwa sauti kama vile niko naongea hapa, naongea mnanisikia vizuri, naongea kwa sauti. Lakini pia mtu anaweza kuongea kwa vitendo. Unaongea kwa matendo. Nikichukua hii peni hapa naitupa, siongei kitu, lakini nakamata naitupia mtu, tayari nimeshaongea. Kwa hiyo wakati mwingine huwa unaangalia matendo yako. Amen. Lakini pia mtu anaweza kukaa kimya. Kimya nayo naongeaga. Unaongea, unaongea, unatukana mtu, unatukana mtu, hajibie. Ile kimya yake pia ni maneno, ile kimya yake pia ni jibu. Ukimya pia ni namna ya kuongea. Unaweza ukaongea kwa maandishi, hauna sauti ya kuongea, au uko na sauti unataka tu sitaki kuongea, sitaki kupigia mtu simu tuongee, unamsend message, umekuwa umeongea. Amen. Sasa vile vyote Biblia inasema kila expression ya mwanadamu inatokana na kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wake. Kila kitu ambacho mtu anafanya, kila kitu ambacho mtu anaongea, kitendo chochote kile mtu anafanya, mara zote kinatokana na ujao wa moyo wake. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Sasa mimi nataka nikuulize, kitu gani kimejaa ndani ya moyo wako? Kitu gani kimejaa ndani ya moyo wako? Leo nitaongelea kwanza mambo ya mahusiano, namna gani utamdetecte. Na zaidi sana wanawake wa dada, nataka niwasaidie magharibi ya leo muweze kujua namna ya kudetecte mwanaume mkweli, mwanaume ambaye unajua kwamba huyu yuko serious na maisha, mwanaume ambaye unajua huyu anaweza kunioa na tukafanya naye maisha. Leo nitakwambia namna ya kumdetecte. Kila mwanamke yote duniani, msikuwe mnajiona kama mliumbwa ili mkuje kuinfluence. Hamkuumbwa kuinfluence, mliumbwa ili msaidie mwanaume moja. Yaani wewe hapo ishara, wewe hapo faraja, wewe hapo nani, wewe hapo nani. Mungu alikuleta duniani, mwanamke wa kwanza Mungu alimleta duniani ili uje usaidie mwanaume. Full stop. Sasa mimi naanzaga shangaa wanawake nao wanaanza sema ifo nipate mwanaume wa kunisaidia. Mwanamke ukiprononce ile neno unatafuta mwanaume wa kukusaidia. Ukisikia tu ba master oye, ukisikia mwanamke yuko anatafuta mwanaume wa kumsaidia, achana naye, ule hata kusaidia, iko najitafuta. Mwanamke kazi yake ni kusaidia mwanaume afikie malengo yake, atimize kusudi la Mungu katika maisha yake. Ile ndo kazi ya msingi ya mwanamke. Hawa mimi mnajifanyaga femme forte, femme leader, femme de nani, femme de nani, mkue tumuendelee hivyo. Mtabakia na ile manani yenu na ile femme forte yenu, mtakoma, mtakoma. Jua kwamba uko na kazi moja ya kumsaidia mwanaume. Na wakati uko natamani kuolewa, uko naomba Mungu nipe na mie ndoa, Mungu na mie nitendee. Wewe usiombe ndoa kwa ajili ya kitu kingine. Mungu nipatie mwanaume mwenye mimi hapa naenda kumsaidia. Kama ni maskini, mimi niingie kwenye maisha yake akuwe tajiri. Kama ni mtu hajielewi, mimi niingie kwenye maisha yake ajielewi. Kama ni mtu ambaye, yani wewe ndio wa kwenda kutimiza ndoto ya ule mwanaume. Haleluya. Unajua kuna mwanaume ambaye aliumbwa ili awe president, lakini inatakiwa kutane na mwanamke ambaye aliumbwa ili awe first lady. Hauyasikiaga president na divorce kule France? Ilikuwa nani? François Hollande. Mke wake alisemaga mimi sitaki kuwa first lady. Wakati alipita tu akapata presidency, wakasaini divorce. Sababu yeye hakuumbwa kuwa first lady. Sasa wewe ambaye uko na ndoto ya kuwa mtu fulani, inatakiwa ujue kwamba lazima ukutane na mwanamke ambaye yuko destiny kuweza kukusinikiza kufikia ile kitu ambacho unataka. Bwana sifiwe sana. Kuna vitu vitatu ambavyo nyewe wanaume mtambue kwa wadada. Mwanamke ni mtu ambaye anaheshimu sana. Ukiangalia mwanamke mwenye amekosa ni mkosa adabu, yani anakuwa exception katikati ya wanawake wengine. Yani karaktere moja ya mwanamke ni mtu mwenye heshima, ni mtu anajua kuheshimu. Amen. Wanawake wanajua kupenda. Ndio maana Mungu alisema utii, unyenyekee kwa mwanaume. Sababu mtu ambaye anaweza kutii ni mtu ambaye anapenda kwanza. Yaani mwanamke kuna role mbili. Wewe mwanaume unapenda tu, kazi yako ni kupenda, na mwenye anapenda anatoaka. Sasa wakati niko naongea hapa kwamba mwanamke anakuja kukusaidia, we kama unapenda kweli kweli, mwanaume mwenye hapanage pesa naye usifanye naye kope. Usifanye naye kope. Kupenda maana yake kutoa. Sababu Biblia inasema Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maana vile Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa. Mwenye anapenda anatoaka. Kama haujui kujioccupe na mahitaji ya ule dada, hata kama wewe sio baba yake, lakini lazima ukuwe unampatia vidogo vidogo kuprove upendo wako. Kwa hiyo kama hauna kazi, wewe achana kwanza na mambo ya mapenzi. Tafuta kwanza pesa. Tafuta kwanza pesa. Tafuta kwanza pesa.
Yaani usipange rendezvous na mdada wa watu na hauna pesa ya restaurant. Koma kwa jina la Yesu. Ile uko natekea tekea nini? No, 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 no. Kama hauna vya kumpatia, acha. Hapana iseme kwa imani, hakuna kwa imani. Hautakula imani, hautalipa nyumba kwa imani, hautamvalisha ule mdada watu. Ni mrembo, ni mrembo, umuone jinsi iko. Alafu akue kwako, alafu anaanza kuchakaa chakaa, hauna za kumpa. Tulia kwanza, tafuta kwanza pesa. Tafuta kwanza pesa. Amen, amen. Sasa wadada wanapendaga pale sana. Sio baba yako ule akikupatia na kusaidia. Na usimpatie mingi, hata kama uko millionaire, uko unampatia yenye unajua hii haitoshi. Kama ni transport, umpatie ya retour, akuje ku transport yake tu. Na usimpe kila siku. Leo anakuja yake ale retour. Na akija bila kado, anakuja mara mbili halete kado. Huyu ataniombesha huyu, huyu ataniletea matatizo. Haleluya. Haleluya. Kitu cha tatu, mwanamke ni mtu ambaye anakuwa mnyenyekevu. Mwanamke mwenye anakuwa anajiinua inua, achana naye. Kuna padiri moja mimi nampendaga sana, Blaise Kanda, anasema une femme autoritaire restera célibataire. Mwanamke anakuwa toujours chini. Mwanamke wa kujifanya fanya wa juu juu, unajua mimi hapa ni komandake. Kama bakukomandake, wewe endelea kuwa seliba. Endelea. Lakini kama unataka uwe mke wa mtu, lazima ujue kwamba uko mtumwa. Ukisikia wanawake, Sara alikuwa anaita, hakuwa anamuita Ibrahimu, anasema Ibrahimu sheri wangu, alikuwa anaita bwana wangu, monseigneur. Kama hauko tayari kukuwa mtumwa wa ule mwanaume, achana naye. Achana naye. Haleluya. Amen. Sasa niko nasema mwanamke mwenye maautorite nyingi nyingi, femme de caractère, mwanamke wa misimamo. Mwanamke anakuwa hana msimamo, unakuwa tu uko sawa vile kigeugeu hivi, unakasirika, alafu hasira zako zisiende, mimi nishakasirika siku mbili niko na mahasira zangu. Ukikasirika, kasirikia huko huko. Ukiona siku mbili amekukasirikia, huko unamtumia message ajibie, unamuita harepondre, anakubude mu 24 heures. Potezea, potezea, potezea. Mwanaume anegosiake, surtout sana fiancé, usimnegosie. Wanaume oh. Wanaume he. Nani anaharibu sauti? Nasema hivi. Ongeza kidogo. Mwanamke akikwambia sijisikie, yani we shukuru Mungu amekuondolea kimzigo. Amekuondolea kimzigo. Tumesoma hapa kusema kujaa kwa moyo ndio inafanya mtu anaongea. Kama moyo wake umejaa kimya, atakubude. Kama moyo wake umejaa upendo, atakuonyesha upendo. Kama moyo wake umejaa kiburi, atakuonyesha kiburi. Kwa hiyo akikwambia mimi naona kama viishe tu, mwambie bye, na mimi nilikuwa natafuta hiyo. Akirudia kesho, mwambie mimi sirudi yake mara mbili. Mimi sio umbwa wa kula chakula mimi natapika alafu nakula tena. Umesema vinaisha, njoo vimeisha. Mwanaume anegosiake. Anegosiake. Sababu nikwambie, wakati mungali kwenye mahusiano hivi tu, mungali tu rafiki rafiki, unaanza mnegosie ule dada, wewe wewe wewe, muoe sasa. Utaona mapembe sita, ile saba ile ya Biblia ya Apocalypse utaiona. Amen. Kwa hiyo akikwambia tu sijisikie, oh, wewe shukuru Mungu. Sasa niko nasema utatambua namna gani ule mdada, ule mwanaume wa bien wa kuoa. Kwanza niseme hivi wadada, ukisema kwamba yani haujui kuidentify mwanaume serious, haujui kuidentify mwanaume mwenye anakupenda, ujue kwamba utaolewa vibaya na hauyakuwa na kapasite ya kuolewa, hauyakuwa tayari kuolewa kama haujajua kuidentify mwanaume. Ujue kwanza kenye ujue tu. Wadada Mjue kama wanaume ni waongo. Mwanaume akija tu kwako hivi, ana la douce, comment ça va? Ah, tu es bien habillé. Alikwambia uko bien habillé, usiamini kwamba uko bien habillé. Yaani chukua ile maana ile neno tu ile uko, ujiangalie wewe peke kwanza kwenye kioo, eske ni kweli? Sababu anaweza sema vile, anajua kwamba unapenda kusikia vile. Anajua unapenda kusikia vile. Kwa hiyo nakwambia kwanza bien habillé. Ah, napendaga taille yako, napendaga ile taille yako. Kumbe hapendage wa mwembamba, anapendaga wa mnene. Lakini anajua kwamba wewe uko wa mwembamba, lazima akuambie kwamba anapendaga vile. Kwa hiyo angalisho wa dada. Mdada, mwanaume yeyote ambaye anakuja kwako, yani usiamini 100% yale ambayo anakuambia. Jua kwamba huyu ana kauongo ndani yake. Iko kama vile ukienda town. Wakati uko town, utaenda uko unashika simu yako hivi, ushaacha pesa hapa hivi, uko unaziacha zionekane, watakuiba. Vile ndio chukulia mwanaume, ni jamu ya Kampala. Unaweza kaibiwa muda wote. Wanaume mnapoa, mlikuwa mnapiga makofi ya bien hapa, sasa hii inakosekana. Jamaa hawa watipe ni waongo. Na mie ndani na mzee Patrick si wote mule ndani chua. Haleluya. Yaani uongo wa mwanaume naishaga wakati anakwambia nataka nije kujipresente kwenu. Pale ndio naamini huyu hapa ni mkweli. Kama hayafikia pale wewe na anaweza kukudanganya tu, yaani Mungu, yaani kabisa Mungu akinijalia nataka nikuoe. Usiamini sana. Kuna wanaume hawaogopaki kukwambia atakuoa sababu anajua kenye unatafuta ni dakika tu, anaweza kukudanganya. Sasa anajua uko unahitaji kuolewa. Na kisha tu umri unaanza enda enda. Ndio maana msikuwa nafahamu makarismi na nyinyi wakati ungali na yaka kaaji au ya kufikisha 30 kuwa suple. Sababu ukianza omba Mungu nikumbuke na mimi niolewe, ukifikia hatua ya kuanza kuombea ndoa, ujue pale tayari umeshachelewa. Wakati vitu vingali moto moto, usibudebude wanaume. Wadada mko nasikia? Ushakuwa na 18 ans, uko na 20 ans. Unajiona ni ngani? Hapana kwanza. Okay. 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 Ile haiko sujet yako ya priere sahihi, sio hitaji. Lakini siku ikiwa hitaji, oho. Oho. Ile unaanza papa pastor, niombee niolewe. Oh, ushatula. Yeye vitu vishaharibika. Ikikuwa tu sujet ya priere wewe ushachelewa. Kwa hiyo kuwa suple, usianze ombea ile ndoa. Mungu akupatie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa mwanaume serious, kitu cha kwanza wa dada ni mtu mwenye hakuongeleshake mambo ya sex. Mwanaume mwenye anaogopa Mungu, mwanaume mwenye iko serious, iko na wewe malengo ya maisha, hata kuongelea tu mambo ya sex. Sasa wadada mnawazaga mseme mtu akikwambia hey, yani napendaga hapa kifua yako, napendaga ile maparti, nitumie kwanza kafoto ka nani hivi, nitumie kafoto kama ka derrière, ndio ma story zake. Yani haongeage vitu vya msingi, haongeage maisha, haongeage maprojet, iko naongelea tu malove, iko na kujaza love, iko na kujaza love. Na unajisikia hii, unalala ku telefone pale, hii, unajigeuza geuza. Uo, usha prate kope, yani wewe ushaswata. Na kitu cha huzuni, na wanawake wakubwa, wamama wengine wamezaa wa single mother, yani yeye anakuwa iko na mwanaume mwenye wanakuwa anaongea tu, hey baby, yani midomo yako pale, yani nane, ni malove tu ya yani masex tu ndio mko naongelea yake wewe ye. Oho. Mwanaume wa hivyo haiko serious kukuoa. Sababu kwanza mtu anayekuheshimu, unajua sex ni kitu cha siri. Hawezi kuta mtu kunafanya sex hivi hadharani. Ukiona iko naifanya hadharani, ujue tayari dhamiri zishakufa ndani yake. Kuna mavisi haziko sawa ndani yake. Na wakati mtu anatarajia kukuoa, hakuoe tu juu ya sex.
Anakuoa juu maisha yake iendelee, maisha yake itembee. Sasa kama ndio maongezi yake ya wakati wote, ujue kwamba ule hana mpango. Anatafuta tu apate tu, akupige pige pige, atembee zake. Akuonje tu. Sababu wadada wameshakuwa kama kalanga. Unaonaga avoka, wakati wanauza avoka wanakataka kipande. Ukitaka kuhakikisha kwamba ni avoka nzuri, unakata kipande unaonja. Usikubali wakuwa na kuonja onja. Mwanaume kukwambia ambia tu, hey baby, yani napendaga manani yako, napendaga midomo yako. Pale kuna itafuta ile midomo igusane na mdomo wake. Iko napendaga kifua yako, iko natafuta vigusane. Atapenda oho, avoka, avoka. Avoka. Wewe ni wa thamani dada. Mwanaume anaweza katembea barabarani na kiloti nini, ni normale, haikuwage shida sana. Wewe mwanamke tembeza tu mwili yako hivi tu, ushayacha hivi ovyo ovyo. Mwili ya mwanamke ni ya thamani kuzidi ya mwanaume. Amen, amen. Amen. Kuwa makini sana na maongezi yenu. Kuanzia saa hii. Kuanzia saa hii, kama uko na joy yako, ule tipe yako, anakuongeleshaga tu mambo ya masex, ya nini, ni kutumiana tu mapicha zile chafu chafu. Tupa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Biishe leo. Biishe leo. Mwanaume gani unakuwa unashindia sex tu? Utapata pesa saa ngapi? Utajenga saa ngapi? Utasoma saa ngapi? Saa ngapi? Wanaume na mnabipenda. Ukiangalia ile matelefone hapa utabikuta. Na kama kuna dada ashaka kukutumia, musamee, zima ile foto. Usimpiblie juu leo anakukataa. Amen. Na nyie mnapenda kutumatuma mafoto za nini kwanza? Mwili yako uko unaiacha mtelefone ya mtu. Njoo utajiri wako. Wewe uko unaacha msimu ya mtu, ya mwanaume, sio ndugu yako. Ule kukuharibia ni sekonde tu. Na wawili watatu wakishaona, yani we hama, hata uhamie Goma. Foto mitandao dakika tu ya Goma ndio inaanza fika hapa kupita tabia ya Uganda. Utapata matatizo sana kama naona jile sakafere tu. Baby, baby. Hakuna cha baby. Amen. Hallelujah. Mwanaume mwenye ko serious wa dada. Ukiona mwanaume anakuwa anaongea maprojet zake, alafu haujipate, haujisikie muzile projet zake, achana naye leo leo. Yaani kwa mfano iko nasema, yani mimi natamani niende ishi Canada. Niko napenda hata ma 2028 pale nikuwe nimeenda Canada. Yeye iko najipangia, we hakutiage mu mipango yake ya kesho, ule haiko na wewe. Amen. Yaani yeye napanga maisha yake, hakuulizake baby, unaona basi. Unajua wakati mngali wa chumba ndio wakati mnakuwa mnapanga maisha yenu ya baadaye. Kama mpangage maisha, mnakuwa mnaongea tu mapenzi, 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 hey, I love you. Mshapatiana majina yote, I love you 2, I love you 3, I love you 4. Mko na lovana ma 10, ma 10, ma 8. Muendelee hivyo tu. Lakini kama hamna muda wa kuongelea maisha, hamuende popote. Mwanaume mwenyewe anapanga maisha yake na haiko na kuassociate, haiko na kuambia baby wangu nataka, unajua mimi nakuwa na ndoto ya kuwa politicien. Kwa hiyo niko nafikiria niende soma Makerere University. Wewe unaona eh? Ah, kweli? Basi sababu nimekuambia mwanamke kazi yake ni kusaidia mwanaume. Yaani hauko najipata, haiko na kuassociate katika zile projet zake. Ujue kwamba anapangaga zile projet na mwingine. Wewe anaishiaga na wewe tu kwa mapenzi, sex, sex ndio mwisho yako. Lakini projet ya maisha anapanga na mtu mwingine. Anayekupenda anajua kwamba huyu mwaka kesho tunaanza naye maisha. Kwa hiyo lazima tuanze jipanga. Wane, mimi nitakuwa naenda town kufanya biashara na wewe utakuwa nauzisha pale matunda pale nyumbani. Mimi nitakuwa nafanya hiki, unaona mnaongea kama mizaa, lakini mko naongea vitu vya baadaye kwa pamoja. Amen. Hamwezi oana na hamna projet yoyote ya pamoja. No. Kwa hiyo kuwa makini sana dada.
Ukiona anakuwaka na kuongea, anakuwaka anajiongelea yeye, anakuwaka naongea maisha yake 2025 yake iko naipanga, wewe haujipatage mle ndani. Na anaweza kukudanganya mara moja, anakuambia si ndio baby tutafanya hivyo. Sawa, anaweza kaongea mara moja, lakini nimekwambia kimjazacho mtu ndicho kinatoka kwenye kinywa chake. Akiongea projet zake mara 10, iko na wewe amekusema tu mara moja mara mbili, ujue kwamba hauko kwenye zile projet zake. Hauko. Wanaume ni waongo. Atakujaza mapenzi, maneno ya mapenzi. Unajua faiblesse ya mwanamke ni masikio. Mnapendaga kusikia vizuri sana, mnapenda kusikia maneno mazuri, lakini pia akili zikuwe natumika. Akili zikuwe natumika. Sasa mwanaume mwenye hawezi kuambia madhaifu yako we dada, mwanaume mwenye hawezi kuambia wakati umekosea, hakupendi. Mwanaume mwenye unakuwa unamfanyia makiburi, yeye anacheka tu. Naona sema kwamba mwanaume wangu ananisuportaka, il me supporte. Unapendaga kuwa supporte, hakuvumilie, hana njo mpango na wewe. Hana mpango na wewe. Mwenye anakupenda anajua kwamba hii udhaifu ya huyu mwanamke, gisi anaongeaga mingi hivi, gisi anafanyaga hiki kitu mimi sikipendi, akiendelea nacho inaweza ikawa challenge kwenye ndoa yetu. Kwa hiyo acha nimwambie aanze kujirekebisha hapa mapema mapema, aanze kushanje saa hii. Mwanaume mwenye anakupenda hawezi kukuacha ufanye mabaya, sababu iko na mpango ya kufanya na wewe maisha. Ile mabaya ambayo hawezi kuvumilia, hawezi kuacha uendelee nayo. Na wewe dada, usipende mwanaume mwenye anakuvumilia sana. Usimpende. Penda mwanaume mwenye iko autoritaire, anakuambia je ne veux pas ça. Full stop. Amen. Mwanaume mwenye anakuachaga kuwa na marafiki wanaume. Mie bibi yangu hawezi kuwa na rafiki. Papa fulani anakuwa rafiki yangu, bakiana naye kule. Mwanaume hawezi kuacha unatembeaga tu unaenda, utarudia usiku anakunyamaza tu. Uko wapi baby? Unaendaga haumlage, naye anakuwa tu kimya, hakuna. Hata kama mungali wa chumba, mungali wa rafiki, lazima kuwe na kuambia program zake. Baby wangu nitaenda leo hivi, niko ku repetition, nikitoka ku repetition tutafanya usafi wa kanisa, nitarudi nyumbani nikichelewa kidogo. Kwa hiyo basi unaelewa. Lakini kama yeye hakuwake na jiexcuse, unaona vumilia tu, unavumilia. Oh, iko navumilia njoo. Hataki umwache sababu anajua atakosa kile ambacho anapendaga. Amen. Haleluya. Muda wetu unaenda sana, kesho inaomba tuanze mapema tena, tuko na mgeni. Mwanaume mwenye hakuoneake wivu hakupendi. Mwanaume mwenye hakuoneake wivu hakupendi. Mwanaume aliumbwa wivu. Wivu. Tena wasaa mimi hapa niko na wivu ya danger. Hata pastere haiko na wivu. Mwanaume anakuwa anakuacha tu, unaendaga unarudia zero. Uko na marafiki ambao yeye hawapendi, lakini ni marafiki zako na yeye iko tu sawa. Unafanyaga tu kisi unataka, unavalaga mamini, mwanaume kuna kuona tu yani make bibi yangu tu, mke wangu, kila mtu anamuonaga tu hivyo, my God. Hakuoneage wivu. Ase wanasemaga kipenda moyo kinafanya nini? Kinauma. Yaani mwenye anapenda anakuoneaga wivu. Haleluya. Anakuoneaga wivu. Akikwambia sema mke wangu mbona, akikuuliza sema hivi hapakudraga yake kule. Usiwaze kama hajiamini, anajiamini. Lakini wivu ni kitu cha kawaida. Hata Mungu yeye mbinguni kule anatuoneaga wivu. Hataki shetani atuguse, sababu ametukomboa kwa damu ya thamani. Mwenye anakupenda hawezi penda mtu akusogelee, mtu wa ovyo ovyo. Akijisikia tu kwamba fulani sipendanage naye, na anakuambia fulani mimi sipendanage naye, achana na ule mtu. Haleluya. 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 Tunaweza kupiga makofi hata tuko natafuna. Niseme jambo la mwisho kwa leo ya kwamba mwanaume ambaye hakupatiage muda hakupendi. Anapiga hata siku mbili hamuongei. Akiwa anahitaji sex, na anaanza baby wangu na I miss you, na wewe I miss you too. Tuonane kesho. Mkionana kesho mnakulana. Hakuna mapenzi hapo.
Mwanaume mwenye anakupenda anakupatiaga muda wake, hata kwe president de la République, president wa États-Unis, le président le plus busy, le plus occupé du monde, lakini anakuaga na muda ya mke wake. Sasa yeye anafanya siku mbili hakusalimie, hata message iko tu kimya, na wewe unawaza uko na mwanaume pale, hakuna. Wewe ni kama mashine kake tu, akiwa na nani basi ndio hivyo tu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Mungu anatamani ya kwamba maisha yetu yawe mazuri. Na ndio maana kama tunaweza kufundisha vitu vya hivi, haiko tu lengo ya kufurahishana, lakini ni lengo ya kukuandaa ili uweze kufanya vitu vizuri, uishi maisha mazuri. Biblia inasema anayepata mke anapata kitu kizuri. Mwanaume mwenye hana mwanamke, mwanaume mwenye hana projet ya kuoa, ni mwanaume mwenye hatapataga kitu kizuri. Hata ukuwe na mavuatire, ukuwe na manyumba, ukuwe na vyote, kama hauna mwanamke, wewe ungali zero, ungali zero. Bible nasema na ndoa iheshimiwe na watu wote. Mtu célibataire hana heshima. Nyie ba célibataire humu nyie wote mko ba civile, nikibakanyaga kanyaga hapa, mnatakiwa kunyenyekea, sababu ndoa inatakiwa iheshimiwe. Mpigie wa marié wote makofi, hata kama uko nakula, sema wa saluti wa marié. Amen, amen. Amen, amen. Mungu atubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.